61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Na raia huyu ameingia nchini tarehe 7, lakini taarifa zinaonyesha amekutana na raia mwingine kutoka Ufaransa. Ndio maana tumesema kwa kesi ya Dar es Salaam tunaendelea kufuatilia watu wote ambao walikuwa karibu na mgonjwa huyu. Sampuli ya pili ambayo tumeipima imeonekana ni positive ni ya kutoka Zanzibar. Kwa kuwa masuala ya afya siyo ya muungano, nimefanya mawasiliano na waziri wa afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid, na kwa sababu pia kwenye WHO anayetoa taarifa ni Dr. Janet wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto wa Serikali ya Muungano. Kwa hiyo nimemuomba Mheshimiwa, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, kwa hiyo pia nimetoa taarifa mgonjwa wa pili yupo Zanzibar ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na serikali na Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Zanzibar. Swali leo, kwa hiyo mmeshaelewa tuna wagonjwa watatu hadi sasa. Yes, lakini muhimu tunafuatilia contact, watu ambao walikutana na hawa wagonjwa. Kwa Arusha tumepata 27. Sasa narudi kwenye swali kwamba sampuli, Dr. Janet ataeleza. Sio kila contact anapimwa, especially katika mazingira ya changamoto za upatikanaji wa reagents, vitendanishi vya kupima. Kwa hiyo kuna, kama mmefuata mitandao, Uingereza wametoa kabisa taarifa, kama una dalili na huna, you are not critical. 80% ya wagonjwa wa korona wanakuwa na maji kwa Kiswahili, wanakuwa na dalili, yani hawawi mahututi tuseme. Yani anakohoa, ana kikohozi, ana homa, ana mafua, sio lazima aende hospitali akalazwe. Kwa hiyo wenzetu kwa mfano Uingereza wametoa pia, ukijisikia baki nyumbani, utaenda hospitali, na hospitali utalazwa endapo una dalili kali, critical. Kwa hiyo ndio maana Isabela yuko vizuri, anao virus mwilini, lakini immunity yake ni very strong. Ndio maana tumeongea naye, anacheka, anaongea, anawatia watu moyo. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba tungependa kila mtu kumpima, lakini sio kila mwenye dalili kupimwa. Kwa hiyo Dar es Salaam kumeibuka tabia, mtu yeyote mwenye mafua akienda private anaambiwa nenda Muhimbili. Kwa hiyo mnaenda kuupa mzigo mfumo mzima wa utoaji huduma za afya. Dr. Janet nitampa nafasi aeleze. Kuna kitu kinaitwa standard case definition. Jinsi kwamba je, huyu mtu anakidhi kuwa ni mshukiwa au sio mshukiwa. Swali la mwisho, hayo nimemaliza, hakuna jingine sijafanya. Mkuu wa mkoa ananikumbusha ni washukuru kwa sababu kwa Arusha sisi tulichukulia kama wizara Arusha kituo cha matibabu kitakuwa Kilimanjaro kwa sababu ya uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tunachofanya baada ya kuona suala hili la Isabela na kutokana na umuhimu wa mkoa huu, kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakuwa na kituo sasa maalumu kwa ajili ya kutenga washukiwa na wagonjwa wa korona. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, ameshaanza taratibu na leo hii tumepokea ahadi za kuchangia kutoka CRDB Benki milioni 30, NMB watatupa milioni 30, alafu nimeongea na milioni 20, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro watatupa milioni 20. Kwa hiyo nitoe wito huu pia kwa wadau wa mkoa wa Arusha lakini na Tanzania kwa ujumla kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu pamoja na upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Ndio maana narudia kusema pia ile klipu ya nyuma ambayo watu wenye nia ovu wanaizungusha kwamba we cannot manage it, maana yake serikali peke yake ni kazi ya kila mtu kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa huu. Haya, kwa hiyo Dr. Janet aeleze vizuri standard case definition. Yaani huyu mtu yes.
Unazungumziaje suala la wasafiri kwenye daladala ama kwenye vyombo vingine vya usafiri, wakati mwingine vinajaa kupita kiasi, watu wanakuwa karibu hapo napo hujafafanua.
Sidhani Hili tumeshalitolea ufafanuzi. Kwanza tumewataka wamiliki wa daladala, wa magari kutojaza watu wengi, lakini kubwa ameeleza vizuri Dr. Janet, ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya majimaji ambayo yanatoka mdomoni, kwenye pua, hususan kwenye mdomo na pua. Kwa hiyo kama umepiga chafya au umekohoa una majimaji. Mimi nadhani tangu nimekuja hapa sijajishika usoni. Kwa hiyo nikitoka hapa, kwa sababu maiki zenu hizi nimezigusa, naenda kunawa mikono kwa maji na sabuni tiririka. Lakini pia kuna watu wameweza kutengeneza kina kitu kinaitwa vitakasa mikono, sanitizer. Lakini pia hili naomba niwatoe hofu wasiwasi. Sabuni na maji yanatosha. Sanitizer ni kwamba huwezi kutembea maji na sabuni kila sehemu. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu kwamba lazima awe na sanitizer sasa hivi. Maji tiririka na sabuni yanatosha sana. Na nafurahi Dr. Janet pia ameeleza kuhusu maski. Sio kwamba kila mtu sasa lazima avae maski. Kwa sababu ndio shida nyingine mimi naiona hapa, tusipokuwa waandishi wa habari ni waombe, tusipokuwa makini watu wataumwa korona kutokana na presha hii ambayo tunapeana wenyewe, lakini sio kwa sababu wamepata maambukizi. Yaani lazima tuwe watulivu, tuzingatie maelekezo ya wataalamu, tuzingatie maelekezo ya serikali. Na sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya chini ya viongozi wetu tunasimama imara kuhakikisha kwamba tuna contain ugonjwa huu. Narudia kusema habari kwetu sisi ni habari njema. Bado ni imported cases. Ukiangalia kule ni imported, zimeingizwa. Ingekuwa ugonjwa umeanza kwenye jamii, tungeweza kusema labda kidogo kuanze kuwa na changamoto, lakini tuna uzuri wake, tunajua ameingia lini, amekutana na nani, alikutana na nani, na mtu mmoja anaambukiza watu wawili mpaka watatu. Kwa sababu mtu mmoja ataambukiza watu wote. Dr. Janet, tunataka kumaliza, afu mkuu wa mkoa ufunge. Haya, tena kweli muhimu. Janet, tunataka kuongea la nini? La standard case definition. Yeah.
Nilikuwa napenda kutoa ufafanuzi wa namna ya kutambua ugonjwa huu, ambao ufafanuzi huu pia tumepeleka kwenye vituo vyote vya umma na binafsi. Tumeainisha maainisho kama matatu. Cha kwanza, je, mtu huyu ambaye anakuja na dalili ya mafua na kukohoa ametoka kwenye nchi zile zilizoathirika? Cha kwanza hicho. Sababu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kama hujasafiri, hujaenda mahali popote, wewe una mafua, wewe haufiki kwenye hiyo ainisho kamili. La pili ni je, umekutana na mtu ambaye tayari amethibitishwa na ugonjwa huu? Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, wengi wa hawa ambao wametoka nje tumeona kabisa kwamba alipita kwenye nyumba ambayo tayari kulikuwa kuna mgonjwa ambaye tayari amethibitishwa. Na la tatu tunaloliangalia, je, mgonjwa huyu amekuja hospitali akiwa na zile dalili kali za kubanwa na mbavu ambazo hazieleweki, au tunazungumzia severe cases. Kwa hiyo sio kila mtu mwenye mafua ambaye hana hivyo viashiria tunampeleka kwenye vituo vya huduma ya afya. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, tunawasihi sana watumishi wa serikali walioko, watumishi wa umma walioko, watumishi wa kutoa huduma za afya walioko sehemu mbalimbali, aidha private au HM au kwenye government, wafuate ile miongozo ambayo tayari tumeshawapa. Asante.
Araibu Arusha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Dr. Wilson Save, mganga mkuu mkoa wa Arusha. Sisi tayari tuna mgonjwa ambaye tunaendelea kumhudumia na napenda kuwatoa wasiwasi wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba serikali ya mkoa wa Arusha imejipanga sawasawa, na kusema hivyo kwamba tunaendelea kumhudumia mgonjwa wetu katika kanda ambayo tumeiainisha kwa kufuata miongozo ambayo imetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa sio matibabu tu ya kutoa dawa, lakini pamoja na matibabu ya kisaikolojia. Na kama vile mmeona maandishi alivyosema, anahitaji hii huduma ambayo ni muhimu sana. Lakini jambo la pili, hata wale ambao tunasema contact, nao tutaendelea kuwafuatilia kulingana na miongozo, sababu ipo miongozo ya kuhudumia hawa contact, na sio tu kwamba tumeweka mahali fulani, lakini tutaendelea kuwapa huduma zote za kijamii kama serikali ya mkoa. Lakini jambo la tatu ambalo nataka niliweke wazi ni kwamba jambo hili lilipotokea, lazima tukubaliane kwamba lazima tukae kama serikali chini kujaribu kutafakari, hasa baada ya kuona kwamba presha imeongezeka sana na Rumors zimekuwa nyingi sana. Bora tukaweka utaratibu kwamba ni nani ambaye anatakiwa atoe hizi taarifa ili tuwe na taarifa ambazo ni sahihi, ambazo hazikubali. Kwa hiyo leo kabla ya saa 6 mchana tutatoa namba ambayo kama mwananchi yoyote, waandishi wa habari na nyinyi mkiwemo, mtampigia huyo mtu ambaye atatoa ufafanuzi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, serikali mkoa tumepanga kwamba kuanzia tangu tumepata angalizo kuwepo ugonjwa huu katika nchi za jirani, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu. Na leo tunavyoongea hivi, tayari tumesha kupeleka timu, kuna vipindi vinaendelea kwa TANAPA, kuna watu wameenda kufundisha, lakini kuna viwanda vya A to Z na kile kiwanda kingine cha Sunshine na kwenyewe timu zimeenda kutoa masomo kule kuhusiana na ugonjwa huu. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Kuna swali halijajibiwa, wale watu ambao walikuwa kwenye hoteli moja na Samia, majibu yao yanatoka lini?
Nasema.
Labda wale ambao tunawafuatilia, majibu yao yanaweza kutoka wakati wote kuanzia leo, na mtatoa utaratibu kama alivyosema RMO na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtatoa huo utaratibu wa kuweza kuona, lakini tuwatoa hofu kwamba wanaendelea vizuri. Swali lingine hilo, uvaaji wa maski ndio nimetoa utaratibu. Kuna aina ya watu wa type mbili ambao wanatakiwa kuvaa maski. Kwanza, maski inatakiwa kuvaliwa na wale wahudumu wanaotoa huduma za afya, wale ambao kwa vyovyote vile wanaweza kukutana na mgonjwa wa korona wakati wowote. Na namba mbili ni wale ambao wanajisikia kwamba wana dalili kusudi wasiweze kuambukiza wengine. Na la tatu, iwapo unakwenda kwenye mkusanyiko wa watu wengi, na tunawaomba basi kwanza, kuna pia vile vile kuna mask maalum, sio kila mask inayotengenezwa mtaani, nyingine nimeona sijui ni toilet paper. Yaani mwisho wa siku mtakuwa mnajiambukiza maambukizi mengine. Kunazo mask maalum, na tunaomba basi mziache hizo mask kwa wahudumu wetu wanaotoa na huduma za afya, ndio hiyo uhitaji mkubwa. Nashukuru sana.
Haya, mimi nimalize moja ambalo jana Waziri Mkuu alilisema na nataka kulisisitiza kwamba baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha bei za vifaa kinga ambavyo vinaweza kusaidia kukabiliana na virusi vya ugonjwa huu, especially sanitizers na maski. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba hawawapi mzigo wa Tanzania na watoa huduma za afya na wananchi kwa ujumla katika kupata hivi vifaa kinga. Kwa hiyo wauze kwa bei ambazo ni bei halali ambazo walikuwa wanauza kabla ya serikali kutangaza mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwatake sana wawe wazalendo, wawe waungwana katika kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa wakati. Basi asanteni sana, ninashukuru. Mkuu wa mkoa, sawa. Sawa.
Mimi na mambo machache tu. La kwanza, tumesikia jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye taarifa yake na ni maelekezo ya serikali kwamba shule zote zinatakiwa zifungwe kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Leo nimepokea taarifa kwa baadhi ya wananchi kwamba ziko baadhi ya shule zimeendelea kupokea wanafunzi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa elimu, kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa kama ambavyo mamlaka za juu zimetoa. La kwangu la pili, nimepigiwa pia usiku jana simu Mheshimiwa Waziri kama saa 8 usiku na mwananchi mmoja anasema alipeleka mgonjwa wake Seliani, mtoto alikuwa anaumwa sana. Akasema hali ni tete, kuna matatizo hapa. Nikamwambia shida ni nini? Akasema kwamba daktari ambaye amekuja kumtibia mtoto wangu hajavaa maski wala hana kinga yoyote. Kwa hiyo umeshaona kabisa kwamba elimu inatakiwa iendelee kutolewa. Bado baadhi ya wananchi wamekuwa na hofu sana. Maana nimefurahi leo kuona daktari hapa na Mheshimiwa Waziri amesisitiza kwamba ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa, unaambukizwa kwa matone ikitokea mtu amekohoa au amepiga chafya, lakini sio kwa njia ya hewa kwa maana ya kupumua. Nadhani hili pia linatakiwa tulipe uzito. La kwangu la mwisho, Mheshimiwa Waziri, tumepokea taarifa leo kutoka watu wetu wa uhamiaji. Wako baadhi ya watu Wakimwona mzungu ambaye ametoka kwenye zile nchi ambazo zinasemekana zina korona, wengine wanakimbia, lakini wengine wanaanza kutaka kumfukuza au kumfanyia jambo lolote ambalo sio sawa, na hasa kwa wale volunteer ambao wanajitolea. Nataka tuhakikishie kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha hamruhusiwi kutumia sheria mkononi. Ukimwona mtu yoyote yuko Tanzania hapa anaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Huna mamlaka ya kumfukuza wala kumfanyia vurugu ya aina yoyote, kwa sababu kama alivyosema waziri na timu yake, kama kuna mtu yoyote ana dalili za namna hiyo, serikali iko macho na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa. La kwangu la mwisho kabisa, naomba waandishi wa habari tufanye jukumu letu la msingi la kuelimisha. Tusitafute taarifa za kichochezi ndio tukaanza kukimbizana nazo. Wapo baadhi ya waandishi wa habari wanaamua kumpigia mpaka simu ile Isabela na kumrekodi na kuanza kusambaza bila mamlaka. Hiyo haikubaliki. Serikali ikianza kuchukua hatua, msiseme mnaonewa. Kwa tutumie fursa hii kuwaomba kwamba watu wenye mamlaka ya kutoa taarifa za hali ya afya na ugonjwa wa korona kwa Tanzania ni Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kwa duniani au ulimwenguni ni WHO. Naomba Watanzania, hili ni janga, hili ni jambo zito, tusiwe na sehemu ya kulikuza au kulichochea, wala tusiingize siasa kwenye jambo kubwa kama hili. Mwisho kabisa, mikusanyiko yote imezuiwa, iwe ni mikusanyiko ya kisiasa au mikusanyiko aina nyingine yoyote. Kwa hiyo asiyesikia kwa lugha hii nyepesi tutamsaidia kusikia kwa utaratibu mwingine zaidi, kwa sababu hili janga ni kubwa na watu hawaruhusiwi kusogeleana karibu karibu, kama walivyosema wataalamu, mita 1 au futi 6. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yoyote, mikutano ya hadhara au mikutano namna gani, ni rahisi watu kusogeleana. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaasa na kuwaomba vyama vyote vya siasa, ikiwa ni chama tawala au vyama ambavyo ni vya upinzani, maelekezo ya serikali ni marufuku kuwa na mikusanyiko, na mikusanyiko ni pamoja na mikutano ya siasa. Sisi tutaangalia wanaokusanyika wanatoka chama gani, iwe ni chama tawala au upinzani, wote tutachukua hatua na sheria zinazofanana. Asanteni sana.
Basi tunawashukuru. Haya, asante. Haya.
Na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto akizungumza na waandishi wa habari kule Arusha kuhusiana na swala zima la maambukizi ya virusi vya korona. Na taarifa ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa korona mpaka hivi sasa imedhibitika, wamefikia watatu, na tumepata fursa kuweza kusikia wagonjwa wao, mmoja kutoka Marekani, mwingine kutoka Ujerumani na mwingine raia wa Tanzania. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeitoa hivi punde, na tutaendelea kuhabarisha taarifa mbalimbali kuhusiana na janga hili la korona kutoka katika mamlaka husika ambazo tumeambiwa ni Wizara ya Afya hapa nchini Tanzania. Tutarejea muda mfupi ujao, utapata fursa kuendelea kutazama vipindi vingine tutafuata baada ya. Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Henry Mabumo.